Wizara ya Fedha na Mipango, Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 580 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa, hatujasikia vizuri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 588 lipatiwe majibu.
518. Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Hamad Chande, majibu kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, mbunge viti maalum, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Sehemu A. Mheshimiwa Naibu Spika, Shirika la Bima la Zanzibar, yaani Zanzibar Insurance Corporation, limesajiliwa kwa mujibu wa sheria ya bima namba 10 ya mwaka 2009 na lina leseni hai yenye usajili nambari 00000704 inayoruhusu shirika hilo kufanya biashara ya bima za kawaida, yaani non-life insurance. Shirika hilo linamilikiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa 100%. Hivyo, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua kuwa shirika hilo ni mali ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na siyo shirika binafsi. B. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa shirika la bima la Zanzibar ni mali ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wito wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa watendaji ambao wamekuwa wakikataa kutumia huduma zake kuendelea kulitumia shirika hilo kwa ajili ya kupata huduma za bima kama ambavyo wanalitumia shirika la bima la taifa, hasa ukizingatia kuwa biashara ya bima nchini ni biashara huru na huria inayosimamiwa na sheria ya bima nambari 10 ya mwaka 2009 pamoja na kanuni zake. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naishukuru serikali kupitia kwa Naibu Waziri wa Mambo ya Muungano kwa niaba ya Waziri wa Fedha kwa majibu mazuri ambayo nafikiri sasa yataielekeza nchi yetu kuwa shirika hili ni la serikali kwa mujibu wa sheria. Swali langu ni moja tu kwamba kwa vile serikali imeelekeza taasisi za muungano na taasisi zote za serikali kutumia shirika la bima la taifa, sasa kwa nini serikali hairudi na kuelekeza wananchi wake ili waelewe kwamba shirika la bima la Zanzibar ni shirika la serikali na wana wajibu pia wa kutumia kulingana na huduma zao watavyoona ni nzuri, na mimi nikiwathibitishia wabunge kwamba huduma hizo ni nzuri. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Hamad Chande, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kwanza nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Najma kwa juhudi yake ya ufuatiliaji wa kero za wananchi na kwa namna anavyopambana kwa wananchi wote. Kwa kweli naomba Mheshimiwa Naibu Spika, hili tulichukue kama ni wazo, ni ushauri na tutalifanyia kazi. Tutashauriana na serikali kulifanyia kazi jambo hili. Asante.